Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, naitwa Ramla Majaliwa na leo nimetembelea kwenye Centre de Sante hapa kwetu Kavimvira ya Croix Rouge. Tumekuja kutembelea hawa watoto ambao wanaita wa malnutri. Tutahojiana na mtu ambaye anawasimamia na wazazi wao ili tujue watoto hawa hapa kwa hii Centre de Sante ya Croix Rouge wanapata msaada gani na wanatunzwa vipi na wanapata msaada gani kupitia hapa kwa Centre de Sante ya Croix Rouge hapa kwetu Kavimvira. Ungana nasi zaidi ASOV TV, utapata kujua mengi zaidi ambayo yanaojiri hapa kwa Centre de Sante ya Kavimvira ya Croix Rouge na hawa watoto wa malnutri. Kama nilivyokuambia, bado tungali ku Centre de Sante ya Kavimvira ya Croix Rouge, tunazidi kuhojiana na wamama ambao walileta watoto wao ambao ni wagonjwa hapa ku Centre ya Kavimvira. Jambo.
Jambo.
Mama, jina lako nani?
Kashindi Salima.
Mama, nilitaka kuuliza uliletaka mtoto wae hapa ku nani ku Centre de Sante?
Mimi nilitaka mtoto iko maki tabani sana, maana alikuwa muhali ya mubaya. Na wakati nilikia na mtoto wakamtumia, maana mtoto akakuwa bien. Maana na hivi nashukuru kabisa watoto wote wanakuwa bien hapa, na muendelee na ile kazi na Mungu awabariki.
Alikuwa na ugonjwa gani?
Yeye alikuwa tunageuka mwili sasa vile bwaki, na mpaka mtoto anakuwa anatumia ile chakula, anakuwa anakunywa buya, anakula chakula yoyote mzuri.
Bana papatiaka bui tu.
Bui na kindakinda.
Na kinda kina njoo anapatiaka.
Ndio.
Na depo fika hapo shafanya miezi ngapi?
Mie nishafanya mwezi mmoja.
Mwezi mmoja ndio shafanya.
Ndio.
Na directement unaona changement ya mtoto.
Nishabadilika.
Jambo sana.
Mama, jina lako nani?
Eliza.
Mama, wewe ndio mwenye mtoto?
Mtoto mama yake aliugua. Ndiye niko namleta sasa mahali yenye nilimleta maisha kuwa mzuri na niko banamhudumia sana mzuri na kuwa bie sana.
Unasema mamake aliugua, anaugua nini?
Aliugua usazi.
Anagonjwa usazi. Na mtoto yuko na miezi ngapi?
Akam 7. Mtoto yuko na miezi 7.
Na depo ulimleta, eske ushaona changement ya mtoto?
Nishaona shanjama ya mtoto iko bie sana.
Eske mamake depo aligonjwa busazi anamnyonyeshaka?
Hapana, hamnyonyeshake.
Mamake anaishi tu kwa hii bui hapa na makindakinda.
Makindakinda. Ndio yenye iko nampatia bui na makindakinda tu.
Na kama wanagonjwa eske bana huyu mwana bashimamia ndo anabatunzishaka?
Anatusimamia na anapatia madawa bia kabisa.
Vyote anabasaidia.
Ndio yote anatusaidia.
Sawa, merci. Mungu akubariki. Bebe pole. Mama, jina lako nani?
Jina langu Tantine.
Mama Tantine, na wewe unaleta mtoto hapa kugonjwa?
Ndiyo.
Inakuwa miezi ngapi depo ulimleta hapa kwa malnutri?
Miezi 2.
Na depo ulimleta eske ushaona changement?
Ndiyo.
Na banampatiaka nini na nini?
Bui na kinda.
Akigonjwa hawezi kubana mtunzishaka?
Banamtunzishaka hapana.
Abampatiaka madawa akigonjwa?
Banampaka
Banampatiaka madawa wala bampatiaka? Jisikie huyu.
madawa. Banampaka madawa.
Na depo ulimleta visha kwa miezi ngapi?
Miezi 2 hivi.
Hivi ushaona changement ya mtoto?
Ndiyo.
Ile hali ya bwaki na mtoka emo.
Inampunguka emo.
Sawa sawa, asante.
Okay, merci.
Mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia bado tungali hapa Kavimvira ku Centre de Sante ya Croix Rouge, na tulikuwa tunahojiana na wamama ambao waleta watoto wao ambao wanagonjwa bwaki, na hivi tutahojiana na mtu ambaye anawasimamia kuwapatia hiyo msaada kidogo kidogo hapa hapa kwa hii Centre de Sante. Ni hodi hodi mitaani, nami Ramla Majaliwa, ungana nami utapata kujua mengi. Bonjour.
Bonjour.
Jina lako nani?
Francine Ngoy.
Papa Francis, wewe ndio unasimamia hii activité ya watoto hapa?
Ndiyo, mimi ndio nasimamia activité ya batoto, tuko na ba système ma façon mbalimbali.
Na unaweza tuambia nombre ya watoto ni ngapi?
Kwa sasa beko 62.
62 enfants.
62 enfants.
Na unafanya technique gani juu ya kuba nani ya kuba encadrer watoto?
Ya kwanza tuna mimi intervenir côté ya chakula. Tunawapatia bui yenye ko concentré, make bui yenye tunatia mko bitu ya mingi yenye inapaswa baletea vitamine juu wale watoto batoke mwa ile bugonjwa ya malnutrition bakuye mu santé normale. Deuxièmement nafa naingia mu domaine ya santé ya bugonjwa. Mtoto mwenye anagonjwa mie nabeba charge yake, tunamtunza ule mtoto jusqu'à ce que atapona.
Maana mnaongea hapa na daktari hapa kwa hospitali, akigonjwa banamtia tu banamtunzisha, me facteur banakupatia wewe.
Ndio. Donc biote tunaranjaka na hopital, tunafonctionner na hopital. Kama mtoto anagonjwa banamtunza, après tunamalizana na hopital.
Na ile mabui na maplampi unaviuzaka we peke en privé wala papa kwa hospitali ndo banaviuzaka?
Ba mimi nabuzaka mi peke en privé.
Madawa njo mnawaambia tu babatunze, facture utalipa.
Ndio, facture tunalipaka, na kama kuko madawa yenye haiko inalomba kuuza kununua, donc Tunaleta franga, banenda bananunua ile madawa yenye nakosa, banakia banatia mu stock. Au kunakuwa tena ile problème, banapatia mtoto facilement juu kusianza kukosa dawa, donc mtoto asikose kitu.
Mena mui activité ya coronavirus naona gisi bako ba mingi hivi mnaji protéger na kona malali ya corona.
Bon, kwa saa hii tunasaidia tu ile kuba ile sensibilisation na baonesha façon gani ya kuepuka, na en plus tulibeba système mwa fulani ya kukata makundi, banaza aba nakula sai, aba nakula sai, aba nakula sai, juu tusialane ba mingi fasi moya selon règle nani, juu ya kuepuka ile bugonjwa ya corona. En plus na kwa wazazi wengine tuliwapatia makasi na wakati ndogo ndogo tunapatia ile sabuni kidogo kidogo juu ya basiseme no, mnatuambiaka tunao mikono na hakuna sabuni, tutanawa na nini. Unajua mafamilia mingi yenye iko hapa haijiwezi, bazazi beko ma difficulté, kuko bazazi benye hapa abana babwana, kuko benye bashi baliachikaka, kuko benye babwana balikufa, kuko benye batoto balisazika, kuko benye make makazi ko za mingi. Unajikuta mzazi ana na ile possibilité. Kwa hiyo sisi tunamsaidia mu façon ingine pour que ule mzazi ajiretrouve. Ma projet yenye tuko nayo yenye tunapaswa anza basaidia iko ya mingi. Avec le temps batajua, ntabambia bien tutafanya nyuma, mais selon nilikuwa na maprojet mwa fulani ya kwanza kufa microcrédit. Donc banabeba vile banenda, kama anafaka biashara anaendelea kale ka biashara kake, anarudisha bule franga budogo budogo, na après inabakia na franga inabakia yake, anaendelea kuishi vile. Kuhusu kama mtoto alipona anatoka mu programme, mais mama déjà koko na activité fulani kenye ko nafanya, mtoto ataendelea kuishi na santé ya bien, kwa juu ko nakula mzuri na anaenda masomo, anasoma kama vile mtoto wote.
Menayo système ya microcredit, eske zile makuta kweli zitatoka mposhe yako wala uko na bapartenaire wanakusaidiaka juu ya kubazile maplampi ma bunga ya bui vile vyote ile maactivité kulipa ile mafacture ya madawa, uko na bapartenaire wanakusaidiaka vile vyote?
Bo façon yenye mimi natumikaka ni unaona hivi uko hapa unajisikia unasema no, mimi napenda nisaidie watoto. Unakuwa unanipatia kama par exemple unanipatia $10, $20, mimi nachanga na yenye niko nayo na bauzia chakula na bauzia madawa na tie. Na hapa kuko batoto bengine benye abiko hapa biko kumanyumba. Bale ni batoto wenye beko très grave, kama vile mliona ile maimage ya mbele, ni batoto wenye beko grave. Na aiko ye peke tu, beko ba mingi wanapaswa kuwa tano. Alors bale batoto ba vile il faut kwenda kubasiste kunyumba. Unajikuta bale bakwenda kuona kunyumba banakwaka mpe na gharama ya mingi kuzidia bako juu bugonjwa yabo ishakuwa mu niveau ya yulu.
Na abo bebako kunyumba, eske unababebeaka tunaweza enda yako kubaona?
Tunaweza kubaona na wanabebeka chakula kama kawaida.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia bado tungali ku Centre de Sante ya Croix Rouge hapa Kavimvira, na leo tulimfuata mtoto huyu kama gisi unamuona, yeye naye ni baadhi ya hawa watoto ambao wanapewa chakula hapa ku Centre de Sante, ni watoto ambao wanaitwa malnutri. Na huyu yeye hawampelekagi kule kwa sababu kutokana na hali yake kama gisi mnavyomuona, na tulikuja kumfuata hapa mzazi wake, na huyu ndiye ambaye anawasimamia kuwasaidia ile maplampi na chakula kidogo, uji mbalimbali, na ndo alituleta hapa ili tuweze kuongea na mama na kumtizama na kufuatilia hali ya huyu mtoto. Mama jambo.
Jambo.
Mama, jina lako nani?
Mie njo Furaha Mwamini.
Mama, unaweza tuexplique hii hali ilianza kae na mtoto hapa hivi?
Hii hali ilianzaka depuis mtoto yuko na miezi 6. Basi njo udhaifu wake ukaanzaka, nilikuwa naenda hospitali kwa Daktari Gilen, nilionanaka naye mara 4. Tokea pale mpaka leo njo mimi nakuaga shuka panda shuka panda. Nikaenda ku centre de santé, nikakutanana na yeye chef wangu pale.
Yeye.
Basi tukaungana mpaka leo njo mwenye ananisaidiaga juu ya mtoto.
Mbona mimi naona hata kama shefu wako anakusaidia lakini sante ya mtoto bado tu iko tu mbaya. Sasa ilifo nini juu mtoto akwe na arekipere?
Huyu ilikuwa ni matibabu tu. Sasa na mimi hapa uwezo inaishia hapa, sina tena nguvu ya kutafuta. Nachunga shefu yeye peke yake ndio atakuwa ananisaidia.
Ana gisi mko na hivi uko naye kunyumba, eske uko na amani, eske ana hali yake sana wala kukosesha kiraha?
Kulia hali yake kabisa. Kulia hali yake ni hivyo tu magonjwa, na akikuwa mgonjwa namuonaga yeye ndugu hapa ananisaidia kama kawaida yangu.
Sawa sawa. Jambo kaka.
Jambo mama.
Sasa kaka, naona ulituleta tukie kuangalia huyu mtoto hapa. Sasa na Mera anasema sio njo namsaidiaka. Sasa na mimi naona eta ya mtoto iko mbaya sana. Sasa sijui kama wewe sasa vile responsable wa mtoto juu ulijitolea, Kusema umsaidie nini yenye inaweza kusema sasa inaweza fanyika juu santé ya mtoto ikwe bien?
Kuhusu santé ya mtoto juu ya kwe bien comme il faut, inalomba mtoto twende naye nje ya nchi yetu ya Kongo, twende naye Burundi wala Kenya wala Uganda kwenye tapata matibabu ya bien, kumpeleka ku scanner bapime bipimo byote na apate ile matibabu ya nguvu pour que akwe bien. Kwa sasa hivi ma moyen nguvu yenye niko nayo mie inapunguka, iko kidogo kwa juu na situation yenye tuko bitu binakorogana sana, na kisina tena moyen ya mingi ya kusema ke nimpeleke nje, lakini niko na ile nia mais kwa saa hii nguvu inanipunguka. Njo maana nilibaleta hapa mumuone na mwe kama kuko mtu mwingine mwenye naye atasema anaweza tuunga mkono pour que tumpeleke mtoto nje ya nchi yetu bende bamutunze, anakuya karibu sana, tuungane mkono juu tutunzishe mtoto na kesho naye akwe mtu bazazi yake nabo bakwe na ile raha ya kuzala kama vile watu bengine, kama vile nyie mwenye mko natufata, kama vile na sisi batoto yetu biko.
Sasa kaka, na hii msaada unapatiaka watoto, eske kuko mtu mwanakuungaka mkono kukusaidia wala unajitoleaka tu wewe peke?
Bo kuko batu benye wananiungaka mkono, kuko mwenye anajisikia anaona hali ya mtoto anasema no, mimi nakutumia kidogo hii tuongeze, mwingine anaona hali hivyo hivyo tumake, kuko mwenye banakuwa ananisaidia vile kidogo kidogo, na njo inasaidia watoto wanaenda tunasonga mbele.
Manake hivi kama kuko mtu anaweza jitolea kukusaidia, anaweza kukupata wapi?
Kama kuko mtu mwenye anataka kutusaidia, niko na adresse email ou bien na numero ya telefone ya WhatsApp, anaweza ananitafuta ku plus 243 97 0050 424, plus 243 97 00 50 424. Wala ananitafuta kwa adresse email yangu francingoy, francingoy na t, francingoy@gmail.com.
Sawa sawa kaka, na eske unakuwa na jinsi umeshasema hakuna kumdéplacer hapa, unakiaka chaque fois kumwangalia mtoto na kumpatia vitu vyenyewe vinawezekana?
Ndio na kuwaka kilo hakuna semaine haezi isha siyapita hapa. Kwa juu souci yangu ni nione mtoto akwe en bonne santé, atembee. Siku ingine yenye na mimi nakuya hapa ananikimbilia asa batoto bote ya mbi. Ha? Njo souci yangu. Kila siku, kila semaine mimi napitaka hapa. Na chakula kidogo kidogo yenye inapashwa na kiaka namuletea kunyumba. Kwa juu kwa kuona hali yake kwa saa hii kumudéplacer kumuenda atufate kwenye tunapasi kumpatilia ile chakula kidogo inakuwa mgumu juu anaweza choka ya mbaya inaweza kia kutokea munjia. Ndio maana na kiaka kufuatia ile matibabu kunyumba na suivi yake na ifai kunyumba.
Sawa sawa, merci.
Merci.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia bado tungali ku Centre de Santé ya Croix Rouge hapa Kavimvira, na tutahojiana na daktari ambaye ni daktari ambaye anafanya kazi hapa kwa hii Centre de Santé ya Croix Rouge Kavimvira. Jambo daktari.
Jambo sana.
Papa daktari, jina lako nani?
Naitwa Dr. Dieu Merci Masirika, ni mie mganga mkuu wa hospitali yetu ya Croix Rouge Kilomoni pa Kavimvira.
Papa daktari, eske unaweza kutuambia madifficultés yenye mko nayo hapa juu nilisikia hii problème ya inondation, basinistrés bote bako nani hapa inscrit hapa kutunziwa, eske ni kweli?
Mbo ndio yonasema ilikuwa tunaifanya pamoja na AAP. Sasa hiyo miezi 2 ambayo tulikuwa tunafanya assistance médicale ku sinistrés ilikwisha kuisha, na hivi sasa hiyo iko parmi ma difficultés kabambi sana yenye tuko nayo juu hiyo miezi 2 ambayo walikuwa wanakamata en charge ilimalizika tangia tarehe 17 ya mwezi wa 6, na njo omwe difficulté kabambi. Na ingine wenye wanatusaidia ni Médecins du Monde, mais juu ya wale walipata mafuriko, mais nao siku yao ya kutusaidia nao itaisha hapa hivi le 27 ya mwezi wa hii wa 7.
Mena abo basinistrés nasikia banakutia fujo sana paske we hautabatunza kubure na nani hapo contrat yabo ya kubasaidia ilikuwa ni demo ilishaisha. Unaweza sema nini juu ya ile kuambia leta yetu?
Bon, kwa kweli na hiyo assistance haingi dumu milele na milele.
Lakini tunapasha kujua kama ndio tunaweza tukawatunze na vitu ambayo tulipata wala wakati walituambia tuwakamate en charge, lakini gisi isha isha nao wanapasha aenda natoa mchango kidogo kidogo ili twende tunawatibu vizuri.
Sasa daktari, watatoa mchango kidogo kidogo, ai mtu alibomokea na nyumba kila kitu kilienda, hata kitu kimoya hana, eske atapata ile franga ya kujitunzisha kweli?
Bon, haiwezi ikapatikane hapo hapo, lakini tunapasha kujua kama sisi wote tulikuwa directement affecté, na ni kualika tena wakaaji wote kwa kuwa na ile roho ya upendo. Kama mwingine alipata mafuriko, nyumba ilimwendea, kama uko jirani yake unaweza ukamsaidia. Haibidi mpaka tu msaada tungoe kutoka kumaonje fulani juu wasinistrés wetu tuwakamate en charge. Ndiyo shie tuishafanya mchango yetu, saa vile wanganga tunaweza kuwa na ile volonté ya kuwatunza, lakini sasa tutawatunza na nini? Ni ile solidarité ndio tunaweza kualika watu wote wakaaji wa mji wa Uvira na particulièrement wa aire de santé yetu ya Kilomoni, tuungane mkono mkononi, tusaidie wandugu yetu ambao walipata mafuriko.
Sawa sawa daktari. Na hii magonjwa ya coronavirus, na naona hapa ku centre kuko watu mingi sana, mnajikinga juu ya coronavirus?
Bon, kwa kweli tunajikinga juko mamesures fulani fulani shie mwenyewe tumekwisha ku appliquer hapa. Dispositif ya lavage des mains iko kwenye entrée ya hopitali na mumacoins zote ndani ya hopitali. Tukitoka chooni kuko dispositif ya lavage des mains mumasalles ya consultation, na wanganga wote wana angalia gisi ya kurespecter ile distanciation physique ya 1 mètre. Sa tuko tunafaa consultation na wagonjwa pia, na tuko tunavala macache-nez. Njo mimi naweza sema.
Lakini mimi naona huna cash.
Bon, ya kwangu ndio nimeiacha ndani ya box ya consultation kwa sababu tuusiliane mzuri pamoja na nyie wageni wetu ambao mlikuja kututembelea kwa siku ya leo.
Asante.
Ndio.
Mungu akubariki.
Asante sana.